Asanteni sana. Awali napenda sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutufikisha hapa Mwanza. Sasa hivi Mwanza sisi ndio kwetu, kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweza kupata matokeo ambayo tunastahili kuyapata. Maandalizi yameenda vizuri. Mwalimu ametoa programu nzuri kwa ajili ya kuwakabili Simba. Tunawaheshimu Simba, timu kongwe, ina wachezaji wazuri, ina professionals wa kutosha, lakini morali ya mchezaji mmoja mmoja kwenye timu yetu, mimi nikiwa kama captain wa timu nasema kwamba iko juu, ambayo inatuthibitishia kwamba upo uwezekano mkubwa wa kupata matokeo mazuri tukiwa katika uwanja wetu wa nyumbani huu wa Mwanza. Kwa hiyo watu wapo kwa ajili ya kupambana, wachezaji wote kwa ajili ya kupata pointi tatu. Kwa hiyo tunashukuru kila mchezaji ana afya nzuri, yuko vizuri, na kesho tunakaribisha tu washabiki wetu waje kwa ajili ya kuisapoti timu yao, kwa sababu tuna uhakika wa kufanya kitu kizuri kwa ajili yao. Asante. Kwanza labda nikuulize kutepeta maana yake nini ulivyokusudia, alafu nikujibu. Sasa nimekuelewa. Mchezo wetu ambao ulipita na timu kubwa, kila mtu aliona performance yetu, na kama ulikuwepo uwanjani wewe mwenyewe uliona jinsi ambavyo tumecheza, na katika hatua za mwanzo tulikuwa tume maintain game, alafu tukapata sisi goli, lakini kilichotugharimu ni red card naweza kusema. Kwa hiyo mimi sioni kwamba eti ni issue ya kusema kwamba sisi eti tumepoteza kwa sababu hatuna uwezo. Mimi naamini kwamba tuna uwezo, ila tumekosa balancing kutokana na namba ambayo ilikuwepo uwanjani. Sisi tulikuwa wachache, wenzetu walikuwa wengi. Automatically ukikutana na timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kutumia idadi ya namba vizuri, unaweza ukalose, lakini performance kila mtu aliona na ameappreciate, na naamini katika mchezo wetu huo unaokuja wa hiyo hiyo timu kubwa ambayo inazungumziwa tutapata matokeo mazuri. Hilo tunalifahamu na tunalijua kwamba Simba ni timu ambayo nayo haijapoteza. Tukizungumzia kupoteza kwa maana ni timu ambayo haijafungwa, lakini sisi tunaamini kile ambacho tumepewa ndio kitakachotupa matokeo. Kwa hiyo msiwe na mashaka katika hilo. Nyinyi njooni uwanjani ili muweze kuangalia timu yenu inatoa kitu gani katika mchezo huu wa kesho, na matokeo yatapatikana tu mazuri, kwa sababu maandalizi ni mazuri, wachezaji wako vizuri, tutapata matokeo mazuri.